Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na durusu za fiqh, na leo tutazungumza kwa ufupi kuhusu wajibati al-imam tijaha maamumihi, wajibu wa imam mbele ya maamuma wake. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka maimam wana wajibu, wana haki ya kuzichunga mbele ya maamuma wenzao, yani wale ambao wanaowasalisha na kuongoza katika ibada tukufu ya sala. Kwa hivyo wanapaswa wachunge baadhi ya mambo na wajibu mbele ya hawa maamum. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kabisa ni tafaqudi as-sufufi wa taswiyatuha, ni kuzicheki na kuzichunguza na kuzifuatilia safu, na huku ukaziweka sawa zikanyooka vizuri, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba kana yataahadu taswiyata as-sufufi binafsihi, alikuwa yeye mwenyewe akijiongoza na kusimamia safu kukaa sawa yeye mwenyewe. Wayaqul, na huku akisema sawu sufufakum fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati as-salah, ziwekeni sawa safu zenu, zitengezeni zikae vizuri, zisikae upande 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 upande, zikae sawa kabisa. Fa inna taswiyata as-sufufi, kwani kuweka sawa safu zikanyooka na zikakaa sawa kabisa, min iqamati sala, hii vile vile ni miongoni mwa kutengeza na kuisimamisha hii ibada ya sala ikawa ipo katika sahihi kabisa. Kwa hivyo jambo la kwanza la imam ni kuzichunga safu na kuziangalia vizuri kabla hajaanza kutoa takbira ihram. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa imam vile vile adamu italati alaihim, asiwarefushe kisomo juu yao, na hasa hii ikiwa kuna watu wenye udhuru, wengine labda ni wagonjwa, wengine labda wana dharura zao, nyingine ni mambo ya kawaida, ila ni dharura, mambo muhimu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha salla ahadukum binnas falyukhaffif fa inna fihim as-saqim wad-dha'if wal-kabir wa dha al-hajati fa idha salla li nafsihi falyutil ma shaa. Hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, yani kwa lugha nyingine atakaposalisha mmoja wenu akawasalisha watu, falyukhaffif, basi afanye upungufu, yani afupishe. Fa inna fihim saqim, kwani katika hawa watu anaoongoza katika ibada swala kuna wengine ni wagonjwa hawajiwezi, ni dhaifu, na wengine ni dhaifu, na wengine alkabir, ni watu wazima tena, wadhal haja, na wenye haja. Fa idha salla li nafsihi, lakini atakaposali yeye mwenyewe, yani atakaposali peke yake, falyutil ma sha, anaweza akarefusha akasali kisimamo kirefu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hadithi iko wazi kabisa kuhusu swala zima la kurefusha kisomo na hali Katika safu umeshaona watu wagonjwa, watu wengine wana dharura, watu wengine wana hawajiwezi, ni dhaifu. Kwa hivyo vile vile jambo hili katika sheria ya Kiislamu linachungwa na kuwepewa au kuwekewa umuhimu mkubwa. Wallahu a'lamu ahkam.